Chini ya daraja hili katika barabara kuu ya Nakuru na Nairobi, katika eneo la Naivasha ni mto maarufu wa Malewa unaolipa ziwa Naivasha maji yake. Hata hivyo, ni baraka ya aina yake kwa wakazi wengi wa kijiji hiki cha KCC kilichoko pembezoni mwa mji wa Naivasha. Kila uchao, makumi ya wakazi wa hapa hurauka hapa kwa shughuli za usafi.
Hakuna kitu mbaya huko, tunafuria huko, tunakunywa maji huko, tunaoga. Maji ni mzuri, hakuna mtu mwenye amegonjeka hapa na corona. Na korera si corona.
Tunaona sasa nikisema nikubeba na mgongo sitaweza. Sasa ninafulia hapa na nini. Sasa hiyo maji yenye ningebeba nifulie huko, nakuja nafua, sasa yenye ndabeba ni ya kutumia.
Kwa sasa mto huu umepungukiwa na maji yake kwa kiasi kikubwa, lakini wakati mto huu unafurika, hamna anayeweza kuutupia mguu wake.
Wakati mwingine hii maji ikijaa inafika hadi huko juu kabisa, na ikifika huko juu hatuwezi kuja kufua, hatuwezi fua kwa sababu maji imejaa na viboko ni mingi, na hata huwezi tuma mtoto kuja kufua. Sasa tunafurahianga senye hii maji senye iko hivi sasa venye ijejaa, kukianza kunyesha ikijaa hatuwezi kufua, tunakuwa na challenges mingi.
Mtungi wa lita 20 hapa huchuuzwa kwa shilingi 3 pekee katika eneo hilo, ambazo huwa nyingi kwa wakati kama huu mgumu wa kiuchumi, na hivyo wakazi wengi kulazimika kuelekea mtoni.
Hata security yenyewe huwezi kuja hapa kufua asubuhi mapema, juu kama uko na shughuli inabidi umefua usiku anini saa hii, juu ukikuja jioni hakuna security.
Huku kwetu KCC hatuna shida ya maji. Maji tuko nayo pale kwa tanki, hiyo inauzwa, lakini si tumezoea maji ya Malewa.
Kitu tunaweza waomba tu kama ni serikali inaweza tusaidia, itusaidie kama ni hii matanki ya kunawa mkono na hii maski ya hii watoto kwa hii hali ya corona yenye tuko na.
Mto unaopita karibu kwenye maeneo ya mashambani huwa nafuu kwa wenyeji, lakini hapa mambo ni tofauti.
Hatuna treatments zozote, tunatumia tu hivyo kwa sababu sasa utatreat aje? Unakuja tu unachota, tunaaminingi tu ni safi, hata kama ni chafu si tunaamini ni safi.
Hatutreat kitu yote. Unajua saa ingine tunaambiwa tuweke water gun. Mi sijawahi. Sijawahi. Na kunywa mpaka ukichota hivi unaona zile dudu zinatembea.
Hatari ya kiafya ikiwakodolea macho wengi endapo mkurupuko wa maradhi utachipuka.
Hii maji ni chafu na sisi ni wageni tumekuja huku, tunaona watu wanafulia, wengine wanachota, wanaenda kupigia, wanaenda kukunywa, alafu wengine wanaogelea ndani.
Nikiripotia runinga TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.